Miradi mingi yenye fedha nyingi nimekuja kugundua wazawa hawaipati. Wanaopata ni wale makampuni makubwa ya kimataifa. Na kama pesa ni ya mkopo, wakipata makampuni makubwa ya kimataifa, manake wazawa hawawezi siku moja kuja kusimama wenyewe. Kwa hiyo tunataka tuwaambie wataalamu wetu tuweke mfumo ambao pesa kama hii ya World Bank, sharti la kwanza, hata kama tenda inatangazwa kimataifa, sharti la kwanza lazima liwe atakayeshinda tenda ahakikishe 50 to 60% inafanywa kazi na mzawa. Ziko nchi hauwezi ukaenda ukapata kazi kwa sababu tu kampuni yako kubwa, wanataka lazima mzawa awepo. Jambo hilo si jambo jema na jambo ambalo hata rais wetu hawezi kulikubali. Kwa hiyo tunataka miradi yetu yote mikubwa, anaposhinda mkandarasi mkubwa wa kimataifa, sharti anao, sio ombi, sharti anaopaswa kuwekewa ni kuhakikisha kwamba mzawa anakuwepo kwenye huo mradi, sio chini ya 40%, ili tupate faida mbili. Moja, pesa ibaki ndani ya nchi, lakini la pili, na yeye atapata uwezo wa kuimarika na siku moja atakuja kuwa mkandarasi mkubwa. Vinginevyo wakandarasi wetu watabaki kuwa ni wadogo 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 wadogo, na miradi mikubwa itachukuliwa na watu wa nje, pesa zinakwenda nje, na vijana wetu wengi wanabaki kuwa vibarua, jambo ambalo haliwezi kukubalika kwenye serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo nataka wakandarasi wa Tanzania, wazalendo na wazawa, zinapotangazwa tenda za miradi ya World Bank, tenda za miradi mbalimbali ya kimataifa waombe, lakini wataalamu wetu lazima waweke hicho kipengele cha kuhakikisha kwamba wazawa wanapata nafasi ya kufanya kazi ili nao wakue siku moja waitwe wa kimataifa. Tusipofanya hivyo kama serikali, hatutaweza kuwasaidia wakandarasi wetu na wazawa kuweza kutumia hii miradi kama sehemu ya kusimama na wao siku moja kuwa wakandarasi wakubwa. Lakini wazawa wanaopata kazi lazima wahakikishe pia wanaitendea haki hiyo kazi ili wazawa wengi zaidi wapate nafasi. Mnakumbuka rais wetu wakati akiwa waziri wa ujenzi alihakikisha makandarasi wanaongezeka. Hasa ni jukumu letu na ni jukumu la wataalamu wetu kupitia hii miradi ya mkoa wa Dar es Salaam yote iwekewe masharti ya wakandarasi wakubwa wa kimataifa kushirikiana na wakandarasi wazawa, iwe ni lazima, sio ombi. Nafikiri tukifanya hivyo hata nyinyi vibarua vitafanya nini na uzoefu utakuwepo. Sasa shangaa kampuni au mkandarasi hawezi kukua na kuwa na uzoefu kama hapati kazi kubwa. Nimeangalia kuna mradi mmoja umetangazwa wa bilioni 70, lakini nasikia anachukua mtu wa nje. Mradi mwingine nimesikia wa bilioni 28 anachukua mtu wa nje. Kuna mradi wa bilioni 36 anachukua mtu wa nje. Nikiwauliza wataalamu, huyu mtu akichukua inakuwaje? Tutamuomba aone namna ya kuwashirikisha wazawa. Si swala la kuombwa, iwe ni sharti la lazima mzawa awepo ndani ya huyo miradi ili na yeye aweze kuimarika, na siku moja sisi tuwe na matajiri wa kwetu wenyewe, sio matajiri wanaotoka nje kuja kutumia hela zetu za ndani.